Inayoharamisha matumizi ya plastiki, idadi kubwa ya Wakenya huenda wakapatikana kwenye mataa, kwani bado ama wangali wanatafuta suluhu mwafaka kukabiliana na hali hiyo ambayo itakao ama inatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 28 baadaye mwezi huu wa Agosti. Mwanahabari mwenzangu Cecilia Wakesho alikuwa katika mtaa wa Umoja hapa jijini Nairobi na ameandaa taarifa ifuatayo.
Mtaa wa Umoja jijini Nairobi, maisha ya wakazi yamerahisishwa kiasi cha haja. Soko linapakana na majengo wanayoishi. Matumizi ya mifuko ya plastiki ni hali ya kawaida. Takriban bidhaa zote wanazonunua zinafungwa na mifuko hiyo ambayo itaharamishwa kabisa hivi karibuni. Faini ya milioni 4 au miaka 4 gerezani inamsubiri yeyote atakayepatikana na mfuko wa plastiki baada ya tarehe 28 mwezi huu, kulingana na Wizara ya Mazingira nchini.
Wengi hawata afford. Sasa naweza ambia wale prison department wakuwe prepared kukuwa na inmates wengi, cause si ati kila mtu ataweza kuimanage by hiyo deadline wame provide.
Christopher Ochieng, mchuuzi wa mifuko aina aina ya plastiki katika mtaa huu, hupata faida ya kati ya shilingi 40,000 na 50,000 kwa mwezi. Kila mfanyabiashara anahitaji mifuko hiyo kuwatosheleza wateja wake kikamilifu. Maamuzi ya wizara imemwachia Ochieng wimbi kubwa la wasiwasi.
Serikali inafaa iorganize venye hizo circulation of papers zikitoka kwa manufacturer zikienda kwa retailer, alafu ziende kwa the actual user. Huyo actual user akishaitumia anapeleka wapi?
Wengine kama George Mwangi, mchuuzi wa matunda kwa miaka 5 sasa, ameanza kupata mwanga wa jinsi ataendeleza biashara yake, japo hana uhakika iwapo ataendelea kuwavutia wateja wake, maanake anasema itamgharimu zaidi.
Badala ya kupaka kwa makaratasi, mi naweka kwa container in case customer akihitaji pineapple ama melon tu, natoka nafungua container yangu mzuri na namtolea kenye anataka na nachukua na anakula.
Wamiliki wa kampuni za plastiki nchini wameonya kwamba kufutiliwa mbali kwa matumizi ya plastiki kutasababisha kupotea kwa takriban kazi 60,000 moja kwa moja na zingine 400,000 zitaathirika, na kwamba uchumi wa taifa utapoteza kiasi kisichopungua shilingi bilioni 5.3 kila mwaka.
Hatujui tutafanya nini, magazeti zilikataliwa, paper bags ndio hizo zinakataliwa, so we are not sure kama tutaproduce another option.
Serikali ambayo imesisitiza kutekeleza marufuku hiyo sasa imewaalika washikadau wote sawa na wananchi katika maonyesho ya bure ya kati ya tarehe 24 na 25 mwezi huu katika jumba la kimataifa la KICC. Madhumuni yakiwa ni kuwahamasisha wananchi kuhusu mbinu mbadala za kujisitiri. Japo kuna wale ambao wameanzisha njia za kukabiliana na marufuku hiyo, huenda idadi kubwa ikakoruzana na mkono huo wa sheria. Cecilia Wakesho, KTN Leo, Wikendi.
Mtazamaji, nadhani mbinu mbadala za kutumiwa kwa pakiti zipo, sio lazima.